Sio Mpina alishinda ile kesi, eh?
Eh.
Kwamba sasa anaweza kaendelea kama kawaida, eh? Akawasilisha kila kitu pale nini na nini.
Eh.
Ghafla nimeona kuna
Mushkil.
kwa mara nyingine nikasema aya,
Hii hapa kwenye Nipashe. Shika.
Nikasema du. Nipashe nasema Mpina mambo magumu urais, serikali yamwekea pingamizi kumzuia kugombea urais. Yaani afu yeye hayuko peke yake, pingamizi mtokea pia kwa vyama vingine viwili.
Kipi na kipi?
Chama kimoja yule jamaa ambaye anasema atalimisha bangi hapo. Sasa AFP, AFP.
Zanzibar.
Sasa mimi nikasema he, unajua nikashtuka kidogo. Just when you think kwamba mambo yanaenda kunyoka hivi, mambo tofauti. Anyway, this is the nature of the game. Lazima ufuate taratibu za sheria ili ufanye nini? Uweze kuwania urais au uweze kuwania chochote, nafasi yoyote ile, si ndio?
Ndo ile ya vigezo na masharti kuzingatiwa au hapo haihusiki?
Yani hiyo ndio inahusika sana.
Na kina nani ambao wameweka hizo pingamizi au tutajua baadaye?
Tutajua baadaye kidogo. Lakini serikali wakili wa Attorney General.
Oh.
Is number one. Na hiyo ndio pa kuangalia. Ukiona kabisa wakili wa serikali ndio ameweka nani?
Kwa hiyo vyama vitatu.
Eh?
Vyama vitatu.
Kuna vyama viwili vingine ambao wameweka pingamizi. Kwa hiyo serikali ni moja, alafu kuna vyama vingine viwili. Nitavitaja baadaye kidogo.
Aside from ya issue ya Mpina.
Yaani issue ya Mpina ina pingamizi tatu.
Eh? Unajua mimi kiukweli.
Inakuchanganya.
Yani ndio maana huwa siasa huwa
Inakumix. Ndio maana inaitwa si hasa.
Lakini sasa unajua ndo haviepukiki sasa.
Sasa ndio hivyo.
Utake usitake, yani kuna namna.
Tunaishi hayo maisha.
Kwa sababu ndo maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo haviepukiki. Lazima tu sio sitakuwa kindakindaki ile sana, but at least nijue kinachoendelea.
Ala. Ndio hivyo, tufanyaje sasa?